Ni kweli mimi ndo nilimtuma dada kufikishia huo ujumbe. Tangu siku nakuona pale nyumbani, nimetokea kuvutiwa na wewe. Unaonekana ni mtu wa kujali sana. Ila lakini nahisi watu ambao unawapata hawakujali. Kitu ambacho nilikuwa natamani ni mimi kuwa karibu na wewe.
Ya, ni kweli nimekuwa ni mtu ambaye najali sana, lakini bahati mbaya nilionayo, watu ambao nimekuwa nawapata ni watu ambao wamekuwa wakiniacha na maumivu. Lakini kama wewe umeona kwa upande wako utakuwa ni mtu sahihi ambaye huwezi kuniacha na maumivu, basi mimi nikukaribishe sana.
Kweli eh? Nitafurahi sana kuwa karibu yako.
Karibu sana.
Asante.
Wande, unajua ni mwanamke mzuri sana. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Ndani ya moyo wangu nimekupa nafasi ya pili kutoka mamangu mzazi. Nakupenda sana Wande. Wewe kwangu ni kama kitu cha thamani, hivyo ufaa utunzwa.
Umekuja na pesa yangu au ndo umekuja na ngonjera ngonjera zako na mashairi hapa? Asante sana Saksi. Alafu mimi sikukupatia adhabu na nimegundua kwamba unanipenda sana. Na mimi nakupenda pia Saksi. Kitu ambacho nahitaji kwako, usiniumize tena.
Wande, haikuwa adhabu, bali ilikuwa ni kuboresha letu penzi. Mimi kwako ni kama nzi, acha nifie kwenye kidonda. Wande, wewe kwangu ni kama mahakama, niko radhi kupokea hukumu. Nakupenda sana. Tafadhali usijekaa kando nami, usijeenda mbali nami, usinifanye niwe mbali na wewe, maana nakupenda sana Wande.
Nakupenda pia Saksi. Unajua wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndo baba yangu, ndo mume wangu. Natamani penzi letu lidumu maisha yote.
Vipi, bi mkubwa yupo?
Hapana, mama hayupo.
Oh, wow. Okay. Twende basi.
Wapi?
Kuna jifanye uelewi, si ndio? Twende geto.
Mapenzi siri ya wawili,
Sijua nimekumisi sana. Sijua ulinitenga.
sio kesho maumivu niugulie.
Nimekumisi bana.
Oh,
Ah, basi tuondoke.
weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio. Ah, ah, eh, eh.
Nusra mwanangu, kwa nini mdogo wako Rukia hajafika mpaka saizi nyumbani?
Mama, usiumize kichwa kwa ajili ya Rukia. Yaani muda wote tumekaa hapa tunapigwa na baridi kwa ajili ya Rukia. Bora sisi tuingie ndani tukalale, yule na mambo yake atarudi.
Da, hii tabia siipendi mimi, tabia mbaya sana hii. Kwa nini anafanya hivyo mpaka saizi hajarudi nyumbani? Wewe Rukia, Kwa nini umechelewa kurudi nyumbani?
Mama, mimi na kazi zangu lakini ujue. Kwa hiyo siwezi kuacha wateja wangu kule alafu eti niwahi kurudi nyumbani. Natakiwa niwangoje wanywe, wamalize, waondoke na mimi ndo nifunge nije. Na usitegemee mamangu kwamba nitakuja nyumbani saa 2. Hapo naomba unisamehe.
Wewe, tabia zako za ajabu ajabu sizitaki. Umenisikia wewe Rukia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Tabia za kijinga sizitaki. Huu sio muda wa kurudi nyumbani, umenielewa? Nitakuja kutia makofi siku moja wewe. Mjinga mkubwa wewe.
Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kurudi hapa nyumbani. Ndio maana nitaka mniache huko nifanye mambo yangu, nimalize nirudi kwenye banda langu. Kuliko hivi nirudi nyumbani saa 1 saa 2. Mama, ni kitu ambacho sikiwezi. Yaani sikiwezi kabisa. Na ndio maana nikamwambia mamangu hapo, naomba unisamehe. Mimi kuwahi kurudi nyumbani siwezi. Nishazoea nazurura, nafanya kazi zangu namaliza, ndio nirudi kwenye banda langu kule ninapokaa. Sasa leo mnaniambia nirudi nyumbani. Sasa mama, mimi si ndo nilikuwa nayakataa tokea muda.
Nuzla, naomba uongee na mdogo wako. Hiyo tabia siipendi hata kidogo. Nitakuja kumtia makofi mimi.
Ehe, mmemalizanaje?
Nimefanikiwa shoga yangu. Tena kanipa 20,000 ya vocha.
Kwa nani?
Nimechukua, kaniambia baadaye atanipigia. Ya shoga yangu hapa kuja nigaie chako tumalizane 20,000 chi hapa.
Shika hii 70,000 itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo.
Sawa, asante.
Lakini pia utamwambia dada yako akulete dukani kwangu. Uje uchukue nguo kwa ajili ya kuvaa.
Asante sana. We Saksi. Saksi.
Vipi, na shida gani? Mimi na tushamalizana.
Saksi, hivi bado una hasira na mimi tu jamani? Mimi nikajua haya yote yameisha na ndio maana nikakusimamisha hapa. Ila mimi naomba msamaha wako. Najua nimekukosea Saksi, ila wote huu ni upendo na wivu, ndio maana yametokea haya yote. Haikuwa dhamira yangu.
Nilijua naongea vitu vya maana, kumbe ni upumbavu na ushenzi huo, si ndio?
Hapana, hustahili kusema hivyo. Unajua fika mimi nakupenda wewe, na hamna mwanaume mwingine ambaye nampenda zaidi yako. Nakupenda sana, nahitaji unisamehe.
Okay. Unataka msamaha wangu?
Ndio Saksi.
Unataka nikusamehe?
Ndio.
Nitakupiga faini kama adhabu kwako.
Sawa, mimi nimekubaliana na hayo yote.
Kama unahitaji msamaha wangu, nahitaji uniletee shilingi 50,000 ndio utaupata msamaha wangu.
Kweli Saksi, nikikupatia hela utanisamehe?
Ndio.
Sawa. Hii hapa.
Wow. Mambo si haya hapa bana. Msamaha kwa msamaha.
Natumaini umenisamehe.
Hapa msamaha wangu nadhani unaweza ukaupata.